Kenya ikiungana na dunia kuadhimisha siku ya waathiriwa wa maradhi ya saratani duniani, kuangazia umuhimu wa kugundulika kwa saratani mapema na kusherehekea kuwa maisha bado ni mazuri licha ya kuathirika na saratani. Hii leo Wakenya wamejumuika mjini Thika, kaunti ya Kiambu, katika hospitali ya Thika Level 5 kuhimiza uchunguzi wa mapema na ili vilevile kupunguza vifo vingi vinavyohusishwa na kucheleweshwa kwa utambuzi wa saratani na kugunduliwa kwake wakati imesambaa mno, huku gharama za matibabu zikiwa ghali. Mwanahabari wetu Husna Mohamed na taarifa hii.
Wagonjwa wa saratani wanaitaka serikali kushawishi na kuisukuma Hazina ya Kitaifa ya Bima ya Afya NHIF kugharamia gharama ya matibabu yao ili kupunguza mzigo wanaobeba wa kuchanga pesa na kutafuta matibabu nje ya nchi, haswa nchini India.
We are requesting, tafadhali, cancer is a very heavy financial burden. Tulipiwe kansa matibabu yote, na kabla hata ya matibabu kama hii screening watu wanafanywa leo, kuna cervical screening nini, kuna kwingine mara nyingi unaitishwa pesa hiyo ya screening na haitoshi ile pesa tunako nayo cash, economy iko chini sana. So tungeomba tafadhali serikali ya wa president, hii pesa anasema tulipe 300, tulipe 300 sisi watu wa Njiko hapa chini.
But of course, the package is not 100%. So we are continuing to work with them to improve the package of care so that the patients get a more comprehensive package of care.
Wakiongozwa na Sally Kwenda wakati wa siku ya waathiriwa wa saratani duniani katika hospitali ya Thika Level 5 kaunti ya Kiambu, ambaye amekuwa akabiliwa na saratani ya shingo ya kizazi na koloni pamoja na maradhi ya ukimwi. Waathiriwa wa saratani wameweka bayana kuwa ingawa bima ya afya inawasaidia kulipa baadhi ya bili ya hospitali, bado wanalazimika kujilipia gharama za ukaguzi na mara nyingi wanashindwa kukamilisha malipo hayo na kulazimika kubakia nyumbani bila matibabu.
Ile kansa niko naye inaitwa colon cancer. Tunatumia mabags. Hizi mabags, ile kitu inaumiza sisi ni is very expensive, na huwezi nunua bag moja. Bag moja ni 1200 unless upate bags mzuri kutoka Canada, na Canada ndio ikuje kutoka Canada mpaka hapa unless uko na connection.
Saratani huwa rahisi kutibika endapo itagunduliwa mapema. Ikipita steji ya pili, kutibika huwa changamoto.
Na ningehimiza wamama pia tuweze kwenda kupimwa mapema. Nasema hivyo kwa sababu wakati mimi nilipopimwa sikuwa na dalili yoyote na nikapatikana tayari saratani ilikuwa imefika stage 2. Nilitibiwa kwa njia ya upasuaji.
We really emphasize a lot on people to turn out for screenings so that we can get the diseases at early stages and be able to manage them as early as possible, and also to reduce the cancer deaths that we are currently experiencing.
Wakenya wengi husafiri kuelekea nchini India kupata matibabu ya saratani kutokana na dhana ya gharama ya chini nchini humo, kwamba takribani bilioni 10 pesa taslimu za Kenya zinatumiwa kutafuta matibabu nje ya nchi na Wakenya.
Imekuwa safari ngumu especially in the last 2 years tangu nimekuwa diagnosed, sababu bado sijapona hata baada ya kufanya surgery kubwa hapa na kuenda India miezi 10, bado hiyo surgery inaniletea shida sana na nimetumia pesa mingi.
We are at the moment in discussion with a partner who is going to help us set up a center of excellence on oncology in Thika Level 5.
Mzigo wa saratani unaongezeka kila uchao ulimwenguni. Nchini Kenya, saratani ni ya tatu kwa kusababisha vifo baada ya magonjwa ya kuambukizwa na maradhi ya moyo na mishipa. Saratani ya koo ndiyo inayoongoza kwa kusababisha